Nimejionea. Na mimi nataka kuwauliza watu wa Dago, nyinyi kweli mnafurahia maisha yenu venye iko? Mnafurahia? Hebu nione mikono ile imekataa kabisa. Leo ni leo, wacha niwaambie, mkiona kijana Masai amekuja kutoka Masaini kuja kuongelesha, ni kuhakikishia kwamba serikali iko katika Raila Amolo Odinga. Na ni kwa nini? Healthcare ile mimi napata, wewe haupati. Haupati, si ndio? Ukiangalia the gap between the rich and the poor iko very wide. Ni kweli ama si kweli? Maisha yenyu iko chini. Leo nataka mfungue macho. Mfungue macho na masikio na msikie. Kama unataka huyu mtoto mdogo afike mahali Ole Kina amefika, leo tubadilishe, tuchague Raila Amolo Odinga. Raila amesema atabadilisha healthcare yako. Hii maneno ya harambee imetuchosha. Hebu nione nani si harambee imewachosha? Si imewachosha? Watu wanakuwa wagonjwa, wanalazwa kwa hospitali na watibiwi. Raila amesema hiyo imeisha leo na imeisha. Ya pili, nione hii vijana yote hapa hivi ni wachache sana wako na kazi, ni kweli? Raila anasikia hiyo uchungu yenyu, na ndio unaona amepigania haki yenyu hiyo miaka nenda miaka rudi. Leo amesema enough is enough. Amesema lazima shilingi 6,000 iingie kwa mfuko. Hebu nione kwa mkono ni wangapi anataka 6,000? Si ni nyinyi wote? Haya basi, kazi ni kwenyu, kwa sababu kura ya Raila imeshapita. Hii kazi ingine imebaki kwenyu. Lazima viongozi wote, MCA, MP, Senator, Governor wawe katika Azimio. Hiyo ndio itasaidia Raila Amolo Odinga kubadilisha hii Geshaki iwe kama hii Nairobi ambayo iko hapa hivi.
Asante Senator.
Unasikia? Ya mwisho kabisa, leo hii chukua simu, pigia watu wenyu wako Western, pigia watu wenyu wako Central huko, waambie fomu ni Raila Amolo Odinga. Haya, nionyeshe hiyo mkono ya Raila yote, nionyeshe hiyo yote.
Asante Seneta.
Asanteni sana.
Mheshimiwa Maina Kamanda ambaye ni co-chair wa Azimio Nairobi.
Haya, watu wa Ngado tusalimiane. Salamu ya baba kwanza, salamu ya Uhuru Kenyatta nayo, salamu ya rais wetu. Haya, sisi tuko hapa kwa sababu tunataka Nairobi. Hatutaki Nairobi iwe mikononi mwa watu wengine. Sisi tunataka Nairobi iwe Azimio. Ni kweli? Tunataka kufunga Nairobi, tufungie watu wengine, wale wezi wasije wakaiba mashamba yetu ya Nairobi, tuwafungie. Sisi watu wa Nairobi tuna bahati.